Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani anayestahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC? Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 25 kupitia kwa Awesu Ali Awesu mara baada ya Steve Mukwala kuweza kumsetia mpira na Awesu Ali Awesu akaweza kuwafunga waajiri wake wa zamani. Lakini katika dakika 38 mchezaji Shomari Kapombe Show Me The Way aliweza kuchezewa rafu ndani ya box na mwamuzi wa kati akaweza kupuliza kipenga na kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na tunashuhudia penati hiyo ikaweza kupigwa na Jean Charles Ahoua katika dakika 39 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Mpaka kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Katika kipindi cha pili, Valentino Noma miongoni mwa mafubeki ambao ni hatari kweli kweli aliweza kumpa pasi mchezaji Edwin Balua dakika 67 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na kabla mpira kumalizika dakika 70 Jean Charles Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 4 na ni bao lake la pili katika mchezo huo. Lakini fahamu Jean Charles Ahoua ameweza kufikisha magoli 5 mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC, na mpaka dakika 90 zinamalizika basi mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa mabao 4-0 dhidi ya KMC. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa sasa klabu ya soka ya Simba ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda mechi 8, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi wakifunga mabao 21 huku wao wakiruhusu magoli 3 wakiwa na alama 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KMC kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 4-0 kupitia Ali Kamwe katika mtandao wake wa kijamii ameweza kuposti picha inaonekana kama paka fulani hivi ambaye yupo misili ya Simba, kisha akaandika hivi: mwaka jana tarehe kama ya leo mida hii mai wetu alikuwa kambini kwake akiagana na wazazi wake kabla ya kuja kwa Mkapa kuungana na ubavu wake wa kulia. Hapa kimaanisha kwamba anakumbushia mwaka jana ambapo Yanga Sports Club waliweza kuifunga klabu ya soka ya Simba magoli 5-1. Kwa hiyo ndio hivyo, Ali Kamwe ameweza kukumbushia kidogo, lakini kupitia afisa habari ama afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara katika mtandao wake wa kijamii ameweza kuposti picha inayomuonyesha Kibu Dennis Prosper, ambapo Kibu Dennis mpaka sasa imepita mwaka mmoja hajaweza kufunga bao lolote. Kisha Manara akaandika hivi: hey, kumbe leo ni double birthday, akimaanisha kwamba ni kuna birthday mbili, huku ya zile Hamsa na hii ya Shekibu Denga. Okay, lakini si anatoa sana asisti kwa wenzie au Nehibabu G, akimaanisha kwamba Kibu Dennis kama ashindi basi anatoa asisti kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaona huyo ni Haji Sunday Manara naye pia akipiga dongo zito kwa kikosi chekundu wa Msimbazi kwamba imepita mwaka mmoja tokea Kibu Dennis afunge goli katika ligi kuu ya NBC, ambapo ikumbukwe mara ya mwisho Kibu Dennis kufunga goli katika kikosi chekundu wa Msimbazi ni mchezo ambao walikutana na Yanga Sports Club, ambapo Kibu aliweza kuikanda klabu ya soka Yanga kwa kuweza kupiga kichwa, lakini mchezo huo Simba walifungwa bao 5-1. Kwa ndio hivyo Manara ameweza kutia dongo zito kwa kikosi cha Simba Sports Club.